Kuelekea Tel Aviv na ilisimama kwa muda hapo Dagestan kabla ya safari ya kuelekea mjini Moscow. Hakuna anayeweza kusema kwa hakika nini kingetokea iwapo waandamanaji hao wangefanikiwa kuwabaini na kuwazuia abiria wa Kiyahudi. Picha za mnato na mikanda video zilionyesha makundi ya wanaume wengine wakisubiri nje ya uwanja wa ndege wakisimamisha pia magari. Mwandamanaji mmoja alibeba bango lililosomeka "Wauaji wa watoto hawana nafasi ndani ya Dagestan." Jimbo hilo la kusini mwa Urusi linalofahamika rasmi kwa jina la Jamhuri ya Kirusi ya Dagestan lina idadi kubwa ya Waislamu na viongozi wake mashuhuri wamekaririwa siku za karibuni wakitoa matamshi ya kuiunga mkono Palestina, lakini vile vile wakikemea shambulizi la Oktoba 7 lililofanywa na kundi la Hamas ndani ya ardhi ya Israel. Ilichukua saa kadhaa kabla ya mamlaka za jimbo hilo kuchukua udhibiti kamili wa uwanja huu na kuwaondoa waandamanaji wote. Gavana wa Dagestan Sergei Melikov ameapa kuwa wote waliohusika na kisa hicho wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Amesema umma wa Dagestan unawahurumia wa Palestina na kuwaombea salama ili amani ipatikane, lakini vurumai iliyotokea uwanja wa Makhachkala ilivuka mpaka wa kuonyesha mshikamano na Palestina. Wizara ya mambo ya ndani ya Urusi imesema watu 150 waliohusika pakubwa na uvamizi wa uwanja huo wametambuliwa na kati yao 60 tayari wamekamatwa. Kufuatia mkasa huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa mwito kwa mamlaka za Urusi kuwalinda raia wa Israel na jamii nzima ya Wayahudi na kuwashughulikia wote wanaochochea chuki dhidi yao. Marekani ililaani kisa cha uwanja wa ndege wa Dagestan ikisema inasimama pamoja na jamii nzima ya Kiyahudi, katika wakati Washington inasema chuki dhidi yao inaongezeka kote duniani. Katika hatua nyingine, Iran leo imeionya Marekani kujizuia kuilaumu Tehran na shambulizi la Hamas la Oktoba 7. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya nchi hiyo Nasser Kanaani ametumia maneno mafupi tu ya kuitaka Marekani iache mara moja kuifungamanisha dola hiyo ya Uajemi na kile kilichofanywa na kundi la Hamas. Matamshi hayo yanafuatia kauli za viongozi wa Marekani ikiwemo Rais Joe Biden kuashiria kwamba yumkini Iran inayo dhima fulani kwenye shambulizi hilo lililowaua watu 1400 na mamia wengine kuchukuliwa mateka.